Baadhi ya waathiriwa wa mkasa wa mafuta yaliyomwagika eneo la Thange, Makueni, baada ya kuvuja kwa sehemu moja ya bomba la kampuni ya mafuta nchini KPC la kusafirisha mafuta kutoka Mombasa hadi Nairobi mwaka 2015 bado wanaendelea kulilia haki. Baadhi ya waathiriwa wa mkasa huo mkubwa zaidi wa mazingira wakisema miaka 10 baadaye hawajapata fidia na wengi wao tayari wameaga dunia. Steven Nzioka alizuru eneo la Thange na hii hapa taarifa yake.
2015.
Tuko hapa kwa ajili tuliathiriwa na maji kwa wakati mafuta ilipasuka, ndio tukaendelea na kuchomeka. Sasa hata watu wengi tuko hapa tuko wagonjwa.
Na watu wamekufa, ng'ombe zenyewe changu sangu zimekufa na mbuzi pia imeachwa hivi.
Sasa tumekuja hapa, tumepimwa, tumetolewa damu, mkojo, ndio tujue kama tuko wagonjwa, ndio tujue tutatibiwa ama tutafanyiwa compensation.
For those that we get or have been affected, we are going to look for compensation for them. Those ones who have not been affected will go free. They will be released.
Oil product poisoning is very dangerous, and when the parliamentary petition by Senate was done, even you can no longer do.